Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mimi nitaugusia kidogo athari ya chuma ulete na madhara ya chuma ulete, lakini kabla sijagusia, umeniuliza chuma ulete ni nini? Chuma ulete ni maigizo wanayowatengeneza watu wakaigizia, ama ni mchezo. Nikisema mchezo simaanishi mchezo tu, naongelea mchezo ambao una madhara. Je, una madhara kivipi? Siku ya Jumanne kuna kiumbe anaitwa Ahmar. Mara nyingi huyu Ahmar anatumiwa kwa shari, wengine wanamwita Mirihi. Jumanne ndo siku yake mahususi kabisa. Ukisema tutawakaru ya Hudama ya Mirihi ya Ahmar, unamwita anakuja. Chuma ulete anatumiwa sana bwana huyu. Miongoni mwa majini ambao wanatumiwa chuma ulete wengi, wapo Finyamkela, wako Vibwengo, wako kina Lungu, wapo kina Zohari, lakini huyu Mirihi sana. Na kuna chuma ulete za aina mbili, za miti shamba na za watu wa kitabu. Kwa hiyo ukisikia chuma ulete ziko za aina nyingi, lakini mifumo yake ni miwili, miti shamba na kitabu. Tuanze miti shamba. Watu wa miti shamba hawamtumii Mirihi sana, wanatumia kina Vibwengo, kina Mauleule, kina Vinyamkera, ndo wao kina Mwenyimbago. Jini yoyote mwenye asili ya ushari ushari ndiyo mara nyingi anatumiwa kwenye mambo kama haya. Hao watu wa miti shamba, Mirihi hawezi kutumiwa huku, na hata chuma ulete za hawa wenye miti shamba ndio unakuta anatembea na ilizi, ndio unakuta anatembea na vidawa akavifunga kwenye kofia, akavaa kofia yake, kaeka vidawa vyake kwenye kofia. Ndio unakuta ana mtandio wake kafunga mtandio, unajua hela, kumbe kafunga kitu kwenye mtandio. Hawa ndio mara nyingi hawa wanatumia hao vibwengo. Na unapomwita yule kibwengo unamkusudia, bwana, mimi shida yangu nataka nikienda sehemu nikaona 1000 basi ni mtu anipe change 9,000 ama anipe 8,000. Hawa mitishamba. Tukiingia kwenye kitabu kuna kiumbe anaitwa Mirikh, ndio huyo wanamuita wengine Ahmar. Tawakkaru ya Khudama ya Ahmar ya Ahmar ya Ahmar ya Ahmar. Unamwita kwa majina yake yanayotakiwa, idadi yake, siku yake, saa yake, na unatiania mimi fulani nataka nikienda dukani kwa fulani nikinunua unga nikiwa na shilingi 1000 basi anirudishie 9,500 au anirudishie 7,500. Ama nikienda stendi ya daladala nikikuta watu wengi wamesimama, basi vihela hela vyao vipungue pungue vije kwenye mfuko wangu. Huyo Ahmar. Kwa hiyo kazi yake kama mwizi vile, kwamba akifika nilikuwa na 10,000 mbona ibaki 7,000. Hiyo ndio tabia yake, na achukue hela yote, anakuachia kidogo, kwa sababu hata wanga hawaruhusiwi kuiba. Ndio maana unakuta mwanga kukuibia inakuwa mtihani sana, atakutesa tu. Kwa hiyo hata hao chuma ulete haruhusiwi kuchukua kipato chote, anachukua kidogo, anakuachia kidogo, sababu akichukua yote utagundua kama nimeibiwa mimi. Kwa hiyo anapochukua kidogo ni ngumu mpaka uje kukumbuka ni kwa kiasi kadhaa. Kwa hiyo hawa ni wa kitabu, ila chuma ulete ni chuma ulete, haijalishi ya kitabu, haijalishi ya mitishamba. Na ndio maana hata unakuta hawa wafanya biashara ndogo wauza samaki, unakuta mtu anakaanga samaki wake, kanua ndoo 50,000, mafuta 20,000, 70,000, anakuja kupata jioni 25,000. Unajiuliza samaki wameisha wengi, na kwenye beseni langu niliona pesa nyingi zimeenda wapi? Yule kiumbe kabla yule mtu hajafika kwenye samaki anatiania, bwana, naenda kwenye samaki pale, nikifika kwenye samaki pale nataka yule mtu zile hela zije kwangu. Hii ni aina nyingine ya chuma ulete, tofauti na ile ya kurudisha change 9,500. Hii anaweza kukupurusa zote zikabaki kidogo. Kwa hiyo Hizi ni dalili na aina za chuma ulete. Nimetaja chache sana, zipo nyingi.
Sawa sawa. Na je, hiyo chuma ulete ilivyo ni kwamba inafanyika katika mazingira yote? Tunaposema mazingira yote namaanisha kwamba usiku na mchana, au kuna muda maalum ambao chuma ulete inaweza ikafanyika?
Kwenye tiba tunaamini nyakati za majira. Kuna muda unaitwa kashams, kamari, utwalidi, dhuhura, zohari, hizo zote ni nyakati za mahudhama. Kama Alhamisi anatawala shamhurushi, uwezi ukamtumia shamhurushi kwenye jambo la. Kwa hiyo hata ikiwa saa 8 usiku, kama yule kiumbe ambaye unajua anafanya kazi ya chuma ulete yupo, unamtumia, ila unaangalia tu muda gani anafanya kazi, na mchana pia unamwangalia muda gani anafanya kazi, unamtumia. Kwa hiyo ni muda wowote unaweza ukamtumia na ukawaibia watu pesa zao vizuri, na watu wakaibiwa kweli kweli.
Na mbali na kuiba pesa, kuna athari nyingine ambayo inasababishwa na chuma ulete?
Mtu akikufanyia uchuma ulete anakutia nuksi kwanza, jambo la kwanza, alafu anakufunga, kwa sababu yule sheitani akiwa anakuja sana kwenye ofisi yako, maana kama mtu ameshakuja mara kwanza ukampa 9500 atazoea, atakuja mara pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano na kadhalika. Ina maana kuja kwake yule ibilisi pale anakutia dhuhari, dhuhari anakutia nuksi, ndio dhuhari yenyewe hiyo, na anakurudisha nyuma, hata maendeleo mengine yanakuwa yaendi kwa sababu ya yule kiumbe anayekuja pale. Mimi ndugu mtangazaji, nikuulize swali moja. Nyumbani kwako pakiwa na ugomvi kila siku kati ya mke na mume, nyumba inakuwa na baraka?
Hapana, nyumba haiwezi kuwa na baraka hata kidogo.
Kwa hiyo hata shetani akija ofisini kwako kila siku hautokuwa na nuru. Hutokuwa na nuru.
Na je, hii chuma ulete ni kwamba inawaathiri wafanyabiashara wote wa rika zote, kwa maana wafanyabiashara wakubwa, wadogo au wakati, au ina level yake?
Kwanza tukiongelea wafanyabiashara wa siku hizi wengi wajanja. Na kwa nini nasema wajanja? Hakuna mfanyabiashara sasa hivi mjinga mjinga. Mimi naona wanaathirika sana ni hawa wadogo, ingawa wakubwa nao wanapata athari. Kwa sababu unasema kwa sababu gani? Hawa wadogo mara nyingi nguvu yao ya kupambana kujiweka sawa katika tiba ni ndogo. Na kuna vitu viwili, kuna wafanyabiashara wa aina mbili. Kuna mfanyabiashara hasbunallah wa ni'mal wakil, anakwambia hasbunallah wa ni'mal wakil, Mungu ndo akili wangu mimi, ahangaiki huyo. Alafu kuna mfanyabiashara leo asipouza kesho atafuta njia aende wapi akajikoki. Sasa huyu kumfanyia chuma ulete huyu inakuwa ngumu. Lakini wana tiba yao hawa watu. Hawa watu hawa wana tiba yao.
Kabla hatujafika huko kwenye tiba, swali jingine sasa, hii chuma ulete hii, kwa nini watu wa mabenki na ATM, kwa nini chuma ulete hazifanyi kazi au zinafanya kazi?
Shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapo tunamlani shaitani. Mashaitani wanapenda sehemu zenye mali. Hata kama nyumbani kwako kuna mali, nyumbani kwako una mali, nyumbani kwako una mali, shaitani lazima akae katika hiyo sehemu. Ndio maana Wahindi wengi, mtasamehe Wahindi wengi pesa wanaweka ndani. Hakuna Muhindi anayekwenda kufanyiwa uchuma ulete dunia hii. Hakuna. Kamfanyie chuma ulete Muhindi uone. Bora umfanyie Mwarabu, anajua Qur'ani, Qur'ani imetoka kwake, dini imetoka kwake, lakini Muhindi kumfanyia chuma ulete ni kazi kule kule, kwa sababu Wahindi pesa wanaweka ndani. Mashaitani wanakaa sehemu zenye mali. Huwezi kwenda kuiba benki kishetani, kiuchawi, kishirikina, kisihiri, kivyovyote kwa ubaya huo, kwa sababu kule panakuwa na mashaitani. Shetani anakaa sehemu yenye mali. Ndio maana sehemu ambayo ina mahali madhahabu haya, unakuta katika mwaka lazima wafe watu 5, 6, 7, 8. Ile ni kafara, sababu sehemu ambayo inakaliwa na wale viumbe. Majini wanapenda vitu vya mali, wanapenda mali, iwe pesa, iwe dhahabu, iwe chochote, almasi, mali. Kwa hiyo ndio maana unakuta mabenki ni ngumu kwenda kuchukua kishirikina Na jambo lingine ambalo ndugu mtangazaji unashindwa kulifahamu, mwanga, tumuongelee mwanga sababu tupo kwenye chuma ulete. Mwanga hawezi kuingia nyumbani kwa mtu kuiba hata shilingi, hawezi. Labda aache mavazi yake huko, aingie kama binadamu, akute, achukue, aondoke, akavae mavazi yake. Lakini sijui kwa nini, lakini hiyo ni kitu ambacho nimethibitisha. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuingia benki akachukua pesa kwa mazingira, hakuna. Hakuna.
Sawa sawa. Na je, turudi kwa watu wa maofisini au wanaofanya kazi maofisini ambao wanategemea kulipwa mishahara mwisho wa mwezi, au nao wanafanyiwa chuma ulete au ni wafanyabiashara tu peke yao?
Hata rais anafanyiwa, wa nchi yote, siyasema rais wa hapa, wa nchi yote. Hata mbunge anafanyiwa, hata shekhe anafanyiwa, hata mchungaji anafanyiwa, hata wewe unaangalia unafanyiwa. Kuna vidume shekhe, kuna watu wana uwezo duniani hapa, wamejali, wamepewa pawa, wanajua nikija kwa bwana mkubwa huyu natoa hela yake mfukoni na bila yeye kujua. Kwa hiyo awe bosi awe mfanyakazi, yoyote anafanyiwa, yoyote.
Na je, hawa watu jinsi kuna jinsi fulani ambayo labda uweze kuielezea vizuri. Kuna mtu anaweza akawa anafanya kazi anapata mshahara mwisho wa mwezi, lakini hajui ile hela inatumikaje tumikaje na inaishaje ishaje. Hiyo nayo ni chuma ulete au ni matumizi mabaya ya hela, au watu wanakuwa na imani tu? Mwaka mtu mwingine unaweza ukasikia anasema bwana, hii ni chuma ulete, kumbe sio chuma ulete, labda ni matumizi mabaya ya hela. Hebu tufafanulie hapo.
Sasa hapo kuna tofauti, umeongea vitu viwili hapo. Hapo umegusia chuma ulete, umegusia na matumizi mabaya ya pesa. Kwa sababu kama umepewa mshahara wako, alafu umeenda umetoa mshahara wako upo mfukoni na umehesabu umetimia mshahara wangu 600,000, ukafika nyumbani hujatumia chochote ukakuta 500,000, hiyo ni chuma ulete. Watu wamekuchezea njiani huko, labda ofisini kuna watu wajanja wajanja. Lakini kama umeenda baa kunywa alafu hela imepungua, hiyo sio chuma ulete shekhe, sio.
Sasa kuna watu wengine unakuta mtu anakuambia bwana, mimi sielewi, nimelipwa mshahara, nimenunua vitu fulani hivi, yaani analipwa hela kubwa lakini haelewi.
Sasa hapo kuna tofauti, ndio nimeshakuelewa sasa. Hapo sasa, hebu jamani nyinyi mnaotazama hichi kipindi nisikilizeni vizuri eh. Sasa hapo nimelelewa swali vizuri. Kuna vitu viwili vinafanana, tofautisheni. Kuna kiumbe anaitwa bin Subiani, Ummi Subiani, bin Sultani, Ummi Sultani, bin Sufiani, Ummi Sufiani. Hawa ni majini mahaba wenye tabia kama ya chuma ulete. Hawa ukiwa nao wana tabia kama ya chuma ulete. Anajua huyu hii pesa hii ikikaa mfukoni ataenda kutafuta ataenda kwa mwanamke wake atampa huyu, atafuta mazingira ina. Kwa hiyo kuna tofauti mbili hizi. Ila jini mahaba tutakuja kuliongelea siku nyingine, lakini kuna jini mahaba anaitwa Ummi Sufiani na bin Sufiani. Achana na Subiani hawa. Wengi tunajua Ummi Subiani, achana nao. Ummi Sufiani na bin Sufiani hawa wana desturi. Ukiwa na pesa wana tabia kama ya chuma ulete. Unaweza ukasema nimeibiwa hela kimazingara, kumbe wale majini. Ndio maana hata ukiona nitakuwa naingia kwenye mada ya jini mahaba sasa. Lakini tabia hizo pia wanazo kama chuma ulete.
Na je, hawa watu wanaosumbuliwa na chuma ulete wafanye nini?
Sasa sitakuwa na hapa watu tuiba. Nitatoa tu darasa nitatoa tu faida moja, lakini hizi nyingine sitotoa.
Na kabla tujafika huko, mfano mtu kujua kwamba hapa hii ni chuma ulete, sio hali ya kawaida. Kuna dalili gani ambazo mtu anaweza akawa nazo akahisi kwamba hii ni chuma ulete?
Kwanza ukifanyiwa chuma ulete, mtu wa chuma ulete akikufanyia nia mara tatu, lazima mwili wako ujikute unachoka sana. Hilo dalili ya kwanza. Umeamka asubuhi umechoka sana. Mbaya kitu kunuiwa ni kitu kibaya. Bora anayekuja tu mnamjuani, mnakutana njiani kakufanya mazingara, akachukua pesa, umeona amonani tena. Lakini kuna mtu anakuja dukani kwako kila siku. Ina maana akitoka nyumbani kwake anakutilania, anaenda kwa mangi yule, kwa Mushi. Nikifika kwa Mushi nataka aniongezee kipato katika hela yangu, aniongezee change yangu hiyo kubwa zaidi ya hii nilompa. Sio, tunaelewana vizuri eh?
Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu unakutana njiani na mtu ambaye unamkusudia. Sio tumeelewana, sio umenielewa vizuri mwalimu?
Na dalili, nataka dalili kwamba wewe ukitaka kujua bwana, hapa mimi nina chuma ulete, hii sio hali ya kawaida hii, dalili zake.
Dalili nimesema mwili kuchoka, lakini pia kuna mashaitani wengine wana desturi ya kumfanya mtu mwili wake unachoka. Na huwezi kujua hiyo dalili mpaka uwe na kichwa chepesi kama mimi. Huwezi kujua. Kama huna kichwa kama changu, kugundua ni kazi. Labda uwe na marohani, ama uwe katika maisha ya utotoni kwako, kukua kwako, kuna familia nyingine zinajiweka vizuri, familia zao zinawatengenezea mazingira ya kwa vizuri. Akawa tunazile hisia kwamba hapa, lakini kama huna vitu hivyo utapigwa kila siku, huwezi kujua.
Sasa na kwa experience yako ni mikoa gani au makabila gani yanayoongoza kwa mambo ya chuma ulete?
Wewe unataka makabila sasa yaniandame, kwa sababu nikianza kuongelea makabila nitakuwa nakosea. Kabila zote zinajua kuwanga, kabila zote zinajua chuma ulete, kabila zote zinajua ushirikina, kabila zote zinajua kama kuna Mungu ambaye ndio alotuumba sisi akaiumba ardhi. Kabila zote wanajua kama kuna mtume na kuna manabii waliopita. Kwa hiyo sasa hivi kabila zote haya mambo wanafanya. Naam.
Na je, wewe ushawahi kufanyiwa chuma ulete kabla hujawa dokta?
Sana. Sana kabisa. Sana, ila mimi nilijua. Sana na wengi tu. Kuna mwingine tu anakufanyia kwa kujaribu kuona huyu kweli dogo anajua kutibu. Tabibu huyu anakujaribu tu akuone. Anakupima tu. Wengi sana wamenifanyia. Lakini wamechemka. Wameshindwa.
Na cha mwisho, watu wafanye nini waweze kuepukana na hili janga la chuma ulete?
Nisikilize kwa makini sana. Na ukinielewa nachokiongea basi utakuwa umepona katika tatizo lako uliokuwa nalo. Kuna faida 11, ila nitatoa faida moja au mbili. Hizi nyingine 9 ama 10 nitaacha. Kwa sababu nitakuwa sana natoa siri za ofisi. Lakini kwa nini? Tufanye nini ili tusifanyiwe chuma ulete ama chuma ulete isiwepo? Kwanza kabisa, ukihisi mtu ana tabia hizo, ukihisi mtu ana tabia hizo, ukimpa pesa mpe na mkono wa kushoto. Ukimwona kakataa huyo mtu, basi ujue kweli ana mchezo huo, na hawezi kuipokea pesa yako. Ndio itakuwa mwanzo na mwisho wa kuja dukani kwake ama kwenda kwenye kuhudumiana. Au akikupa pesa, pokea na mkono wa kushoto. Ukimpa, mpe na mkono wa kulia huu. Mkono wa kulia eh? Ukipokea, pokea na mkono wa kushoto. Au ukianza kupokea na mkono wa kushoto, basi ukianza kumpa na mkono wa kushoto, basi usipokee na mkono wa kushoto. Pokea na mkono. Akirudisha change, pokea na mkono wa kulia. Na kama ile pesa haina change, mpe na mkono wa kushoto. Tunaona vizuri eh? Narudia tena. Huu mkono huu wa kushoto, huu ni mkono wa kulia. Huu una madhara makubwa sana kwa chuma ulete. Mtu yoyote anayefanya tabia ya kuwa na chuma ulete, ukimpa pesa na mkono wa kushoto anakataa kupokea. Na ukipokea pesa na mkono wa kushoto vile vile anakataa kupokea. Hilo ndilo somo moja tunalotoa mimi kwa leo.
Na kuna kitu kingine, watu huwa wanaweka sindano au mkaa kwenye pesa zao. Je, hii ni kweli inasaidia au wanapoteza muda tu?
Sindano, wengine wanachukua sindano wanachomeka kwenye ndimu, ndimu inachukuliwa, anatiania, anachomeka sindano. Hizi ni imani. Sasa unaambiwa usikae mlangoni hapo utapigwa makofi. Lakini haisaidii.
Mtu akitaka kukupata, akitaka kupata tiba kwako kuhusiana na haya masuala ya chuma ulete, atakupataje?
Kwanza mimi nakaa Chanika, Dar es Salaam, na ofisi Chanika na ofisi Tandale. Sana nakuwa nipo Chanika. Tandale nakuwa Jumatano na Alhamisi tu. Na mara nyingi nakuwa Alhamisi ikitokea dharura nakuwa Chanika.
Kwa namba zangu za simu natumia Tigo, natumia na Airtel. Tigo ni 0716 21 28 88. Narudia tena 0716 21 28 88. Hiyo ni Tigo. Na Airtel ni 0788 66 75 70, 66 75 70. Naitwa Ustadhi Abdul Karim. Muda wote, saa yote, ukitaka jambo lako la kama hilo la chuma ulete liwe lolote, basi usiache kunitafuta. Inshallah, Allah atupe wepesi, tuombeane dua. Haya mambo yanawezekana na yanakwisha.